Ni mwana Ayoma nikikukaribisha tena kwa mara nyingine na wasa mwingine nikiwa katika stendi ndogo ya mabasi jijini Arusha, na nimepita katika moja ya vya mabodaboda na nimewakuta wakiwa wamesha nunua magazeti yao wao wenyewe, yani hawataki masiara kabisa. Nipo na mwamba hapa kalishikilia gazeti, atakwenda kutusomea na atuambie ni gazeti la namna gani. Bwana, umeshika gazeti la aina gani?
Mwanaspoti
Bwana, Mwanaspoti leo anasemaje? Mwanaspoti
anakuambia lile jambo letu lipo pale pale.
anasema jambo letu liko pale pale. Mwanaspoti yeye anaripoti ni jambo gani hilo ambalo Mwanaspoti anasema liko pale pale?
Ile dabi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, Kariakoo dabi ambayo imehamishiwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza.
Yaani ndio bado liko pale pale.
Bado iko pale pale, lazima mtu mmoja afe.
Bwana, upande wangu wa pili nipo na moja kati ya mabodaboda hapa, naye pia kalikamata gazeti, atakwenda kutuambia amekamata gazeti la aina gani. Bwana, umekamata gazeti gani?
Championi.
Bwana Championi anatuambia nini yeye katika kurasa wake ya mbele kabisa?
Championi anasema hivi, safari hii hawatoki. Hatoki mtu. Yanga wanafanya kikao maalum na nyota wao kufanya surprise ya mamilioni.
Safari hii Sakho anasema hawatetemi.
Watatetema tu.
Yaani atakayetetema ni nani pale?
Wote wanayanga wote watatetema.
Yaani leo wana Yanga watatetema ila Mayele hatotetema.
Naye pia atatetema.
Yaani mna asilimia zote kwamba Mayele leo anakwenda kutetema katika uwanja wa CCM.
Ndio, ndio, ndio.
Bwana, ni kweli anachokizungumza hapa mpinzani kwamba Mayele leo anakwenda kutetema katika uwanja wa CCM Kirumba?
Atatetema kwa Geita Gold lakini sio Simba, na atatema kama Inonga yupo, lakini kama Inonga yupo hawezi tetema maisha yake yote.
Inonga atatetemeka.
Bwana, anajivunia beki wake Kisiki Enoki Inonga. Ni kweli kweli unamuona Mayele akienda kusumbua safu ya ulinzi ya Simba kwa siku ya leo?
Paka Varane.
Leo atawasumbua lazima, maana tumeshasoma mbinu za Inonga.
Ni mbinu zipi hizo ambazo tayari umeshakwisha kuzisoma?
Inonga leo lazima tutampita tu.
Yaani pale mtapita vipi ikiwa huku kuna babu Joash Onyango lakini kuna Enoki Inonga?
Hiyo ni siri, hatuwezi sema sasa hivi. Hiyo ni siri yetu wanayanga.
Mpinzani anakwambia kwamba leo wana siri na wana jambo wanalokwenda kulifanya kwa Inonga.
Hao hawana siri. Hao wenyewe washajikoroga. Yeye haelewi mbinu gani watatumia na kuambia ana siri. Wewe una siri gani na Yanga hiyo? Wewe unajua Yanga kocha akapanga nini? Kwa hiyo hao tayari wenyewe washaanza kutetemeka, hawajui kitu gani kitaenda kutokea. Lakini leo lazima Sakho awanyunyize. Kirumba lazima moto uwake.
Moto pale hamna.
Lazima uwake.
Hakuna moto leo.
Lazima uwake. Nyie wa kwenu si wamekataa kuoga maji ya maiti.
Hakuna.
Sisi tunaenda kuchoma moto pale.
Moto leo hakuna.
Pale moto lazima uchomwe.
Nakupa 100% leo hakuna moto.
Na ili ujue kwamba jamaa anatetemeka. Ukimuuliza nani mbadala labda wa Saido, anakuambia sijui hatujui, kwa sababu hata kikosi chao hawakiamini.
Mbadala yupo.
Tulia, we tuliza mshono kwanza.
Wapo.
Usiwe na pressure, nisikilize kwanza. Sisi tunaambiwa labda hakuna Kapombe, hakuna Manula. Umesikia kuna mtu wa Simba na pressure? Tunaweza tukakupangia, tuna Beno, golikipa wa viwango vya dunia. Tuna bwa mdogo Israel Patrick, na tukimkosa yeye tunaweza kumweka bwa mdogo ambaye ni Kilaka Gibson Mwanuke. Bado tuna Babu Nyoni. Hatuna pressure, tunaweza kumpandisha juu bado akaendelea kutililika.
Wewe mpaka sasa hivi una pressure.
Nisikilize, toa mshtuliza mshono ili kuingie vizuri. Wewe usitemeke, tulia. Kwa juu kule tunaweza tukammisha Babu Nyoni, kwambia baba wewe baba mwenye nyumba, mzee mzima, maliza hii kazi. Tunakuja katikati. Fally Ipupa wa mpira wa Kitanzania yuko pale katikati. Tuna Babu Onyango kutoka hapo kwa mzee Kenyatta. Unakuja katikati. Sasa umeona? Tunakuja katikati.
Hayo ni majina tu.
Tulia, tuliza mshono.
Majina ya kanga.
Tunakuja katikati pale, tunakuwekea kilaka mmoja moja kati ya viungo katili kwa kucheza ligi ya Tanzania, Sadio Kanouté. Bado tuna kiungo punda Mzamiru Yasini. Tunaweza tutaangalia na utimamu wa mwili wa Tadeo Lwanga. Wenyewe tunamuita kiungo mkata shombo. Yaani wale watu wote ambao wanajifanya na vierele wakifika pale anakula konga anarudi. Mbele tunakuwekea babu. Anaitwa John Raphael Bocco, Captain Fantastic, Legend. Tunakusukumia mbele. Winga zako tuna Kibu D, Rastamani wa Bongo. Weka cha kwako.
Bwana ametaja kikosi chake vizuri kabisa.
Mimi sitaji kikosi.
Yaani Yaani kwa nini hautaji?
Sio sijui, sitaji kikosi nina uhakika kwa sababu gani? Wao wanaenda na ubani, alishakwambia anaingia na ubani. Sikiliza, ameshakwambia anaingia na ubani.
Lakini ubani ni wa kwenda kunyunyiza, ubani ana
Sio ubani wa kunyunyiza, ubani wa moto. Na pale sisi pale hatuna cha ubani. Sisi tumeshapanga kikosi tangu jana Shinyanga, tumeshashuka, tumeshapokelewa pale, biashara yote imekwisha. Umeelewa? Sisi hatuimbagi tarabu bwana. Sisi tunacheza mpira.
Mnaimba bolingo.
Umeelewa?
Hawaimbi taarabu, wanaimba bolingo.
Hatuimbi tarabu. Wao mpaka sasa hivi wanaangalia wale vijana wawili walikuwa wametoka, lakini sisi bado mapengo yao yameshazibwa tayari, biashara imeisha.
Wanaimba bolingo. Yamezibwa.
Wasiwasi wa mtani uko wapi mpaka kushindwa kutaja kikosi chake?
Wasiwasi wa mtani kwanza huko hapa. Wao wenyewe kitu ya kwanza wanajua sisi kwenye ligi kama tutapoteana. Wanajua akili zote za Simba ziko hapo Kirumba. Kwa wao wenyewe washaanza kukimbizana. Oh.
Bwana, hawa walikuwa ni mashabiki kutoka katika kijiwe hiki cha bodaboda wakikusomea magazeti ya siku ya leo, ikiwemo ni Mwanaspoti pamoja na Champion, ambapo wamejinadi na kujinasibu kwamba leo patakwenda kutifuka pale katika uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 9:30 mchana. Dakika 90 zitakwenda kuamua kwamba nusu fainali hii ni nani atakayekwapua na kwenda katika hatua ya fainali, yaani ni Simba Sport Club au ni kwa upande wa Da Young African.
Na bado tunarudi hapo Sheikh Abedi Kaluta.
Yote ni kusubiri na kuona kupitia kurasa zako pendwa kabisa za Ayoma Media on YouTube na Ayoma TV on Instagram. Kwa nami Jafet nikikuendeshea mahojiano haya, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Key Voice akiseti mitambo yote. Mpaka muda na wakati mwingine niseme bye bye.